Suala la kwamba Mtume ana baraka ni suala ambalo ni muttafaqun alaihi baina alulama qatibatan. Ulama wote wanakubaliana kwamba Mtume ana baraka, hili hakuna khilafu na hakuna mwanachuoni wa sunna hata mmoja anayelipinga hili. Na mimi nampa challenge, kama yuko anayepinga katika ulama wa sunna atuletee ushahidi, kwa sababu kawatuhumu sana watu wa sunna kwamba wanakataa baraka, wanakataa baraka. Ulitakiwa kujua ni baraka zipi wanazozikataa watu wa sunna na ni zipi wanazikubali watu wa sunna. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah anasema mtu hazungumzi maneno ila maneno hayo yanaandikwa, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yupo hai, masahaba ilikuwa wanatabarak, wanataka baraka kupitia Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ima kwa dua zake au ima kwa dhati yake mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Bukhari katika mlango wa Sulhul Hudaybia, kuna kisa ambacho kimesimuliwa kwamba kuna kafiri mmoja aliwaambia Makureishi, wallahi nimemwona Muhammadi na maswahaba zake, vile maswahaba wanavyomtukuza Muhammadi, akitema kohozi basi halifiki chini, wameshalidaka. Kuonyesha namna gani maswahaba ilikuwa wanataka baraka, wanamwadhimisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika kitabu Al-Fusul cha Ibn Kathir, katika milango ya mwisho kabisa kuna mlango unaitwa Babu Al-Ikhtisas. Imam Ibn Kathir ametaja hadithi, baadhi ya hadithi zinasema kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa damu chafu, alitoa damu chafu, halafu akampa sahaba mmoja akamwambia nenda ukaitupe. Yule sahaba akenda akainywa. Hadithi nyingine yasema Mtume alayhi salatu wasallam alikojoa katika chombo eneo fulani hivi, yule sahaba akachukua ule mkojo akazunguka akenda akaunywa. Mtume amuuliza umepeleka wapi? Jamaa anajingatangata tu. Mtume akajua yule bwana amekunywa ule mkojo. Kitu ambacho kinachowasumbua ndugu zetu watu wa tarika ni kushindwa kutofautisha manzila ya mtume na manzila ya asiyekuwa mtume. Maswahaba walitabarak, walitaka baraka kupitia dhati ya mtume na athari ya vitu vya mtume alayhi salatu wassalam, kama vile mavazi yake, nywele zake, maji yake aliyotawadhia. Masahaba ilikuwa wanayatumia haya hivi vitu kutaka baraka. Hata Imam Ibn Rajab katika kitabu Al-Hukmu Al-Jadira anasema wakadhalika tabarruku bil athari fa innama kana yafaluhu sahaba. Ibn Rajab, twamjua Ibn Rajab nani, mwenye kitabu Al-Hukmu Al-Jadira, katika ukurasa wa 57 wa 55 anasema fa innama kana yafaluhu sahaba, masahaba ilikuwa wanatabaraka kupitia athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yakunu yafalunahu maa ba'dihim, lakini hawakuwahi kufanya hivyo wao kwa wao. Yani masahaba walifanya kwa Mtume alayhi salatu wasalam kupitia nguo zake, kupitia nywele zake, kupitia maji yake, kupitia mate yake. Wala yafaluhu tabiuna maa sahaba, wala matabii pia hawakutaka baraka kupitia masahaba katika zile athari zao. Maa uluwi qadrihim, pamoja na kwamba masahaba walikuwa na daraja za juu kuliko matabia. Fadalla ala anna hadha la yufalu illa maa nabii sallallahu alaihi wasallam. Kutaka baraka, Ibn Rajab asema maswahaba kuto kufanya wao kwa wao au matabii kutaka baraka kwa maswahaba, hili lajulisha kwamba hili jambo halifanyi ila ni kwa mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Mithlu tabarruki biwadhuihi, mfano maswahaba walivyotaka baraka kupitia maji ya mtume, wa fadhalatihi, na baadhi ya vitu vichafu vya mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile mkojo wake au damu chafu ambayo mtume aliwahi kuitoa, wa sha'rihi, na nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maswahaba wao kwa wao, kwamba kuna sahaba alikunywa mkojo wa sahaba mwenzake, hatujawahi kusikia. Wala tabi'i amekunywa mkojo wa sahaba, hatujawahi kusikia. Kwa hiyo kutaka baraka kupitia mtume alayhi salatu wasalam katika vitu vyake au dhati yake ni jambo ambalo maswahaba wamefanya, ni jambo ambalo wanaochuoni wote wanakubaliana linajuzu, kwa sababu hata baada ya kufa kwa mtume alayhi salatu wasalam mavazi yake yalibakia, nywele zake zilibakia. Ikawa mtu anapoumwa, mtu akiumwa Huchukuliwa unywele ukatiwa katika maji, kisha mtu akanywa, mtu anapona. Hili sisi hatuna ugomvi nalo. Ugomvi wetu upo hapa alipopataja huyu bwana kutaka baraka katika makaburi ya mashehe na masharifu. Hapa ndipo pahala pa ugomvi kati yetu sisi na masufi. Shida ya masufi, shida waliokuwa nayo ni kutaka kuwapa daraja ile ile mashehe zao waliokuwa nayo, aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, daraja ambayo hata maswahaba wenyewe hawakupeana daraja hiyo. Yaani leo mfano kuna baadhi ya klipu za baadhi ya masufi zilikuwa zinaonyesha eti baadhi ya mashehe wa kisufi wakiwatemea mate wafuasi wao au wakiwapulizia katika midomo. Halafu mtu akiulizwa anasema mbona maswahaba walikuwa wanakunywa mate ya Mtume? Mwenye kitabu Alburda Albusiri katika madihi yake anasemaje? Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Faqa nabiyina, Mtume amewazidi manabii wote, fi khalqin wa fi khuluqi, kitabia pamoja na kimaumbile. Walam yudanuhu fi ilmin wala karami, wala hawakumsogelea Mtume kiilmu wala kiukarimu, kiutukufu hawakumsogelea. Yani manabii wote waliotangulia hawamzidi Mtume kiilmu wala kiutukufu wala kitabia wala kimaumbile. Kama manabii waliotangulia hawamzidi Mtume, shekhe wako ni nani awe daraja moja na Mtume alayhi salatu wassalam? Hili linahitaji kufikiria, linafikirisha hili. Yaani shekhe wako ni nani mpaka umpe daraja ambayo hata manabii hawakufika? Maana hoja zote ambazo amezisimamisha zinamuhusu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wote alioleta, kuna baadhi ya visa alivyovitaja, hivyo visa ambavyo amevitaja kwamba kuna baadhi ya wanawachuoni walifanya kadhaa, sijui waliomba dua makaburini na nini. Sisi twajua msingi wa hoja. Kauli ya mwanachuoni haiwi ni hoja, sio mimi, vitabu ndio vyasema hivyo, vitabu ndio vyasema hivyo. Dalili zenye kutegemewa ni Qur'ani, ni Sunna, ni ijmaa na alqiyasu sarihu. Lakini kaulu sahabi haiwi ni hoja. Kaulu sahabi yenyewe haiwi ni hoja. Iweje kauli ya alim? Vitabu vya kiusuli watuambia hivyo. Kaulu sahabi, sahaba akileta kauli ikiwa inakwenda kinyume na sunna na hadithi na nini na Qur'ani, haiwi ni hoja, kauli yake inaachwa. Iweje mwanachuoni wako, iweje shekhe? Mimi nataka hizi hadithi alizozitaja hizi, hakuna hadithi hata moja aliyoileta inayosema inafaa mtu kwenda kutaka baraka katika makaburi ya mashehe, bali alituletea hadithi ya Abubakar kwamba Abubakar aliwahi kumbusu Mtume wakati alipokufa. Taban bado ni mtume, bado ni mtume alayhi salatu wassalam.